Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.
So imekuwa ni season ya kupitia mijengo ya watu maarufu kutokea hapa nyumbani Tanzania.
Mijengo season.
Mijengo season tunaweza kaita hivyo. Tumeona mabadiliko makubwa sana kwenye mjengo wa Mama Dangote, nyumba ya kwanza ambayo naweza kusema pengine Diamond alimjengea mama yake.
Yeah.
Yeah, kule Madale.
Yes.
So kwa wale ambao waliona ile nyumba kipindi cha zamani, wakienda sasa hivi watashangaa mabadiliko ni makubwa sana. Unaniambia palivunjwa pale, ikajengwa upya.
Ile ilipigwa chini ile. Alafu kapigwa upya.
Okay. So jamaa ni kama Mondi, unajua kipindi kile alijenga kama ya kuanzia, lakini sasa hivi akaja kusema okay, ni upgrade, nibadilishe muonekano, na kiukweli imependeza kama ambavyo unaicheki hapa.
Yeah.
Kabla hujaendelea kuitazama, nikufahamishe kuhusiana na Maembe Motors. Hawa ni sponsors wa Recap ambao wao wanafanya kazi ya kuagiza magari kutoka katika nchi za Japan, Singapore pamoja na UK.
UK.
So kama una ndoto ya kumiliki gari kwa mara ya kwanza kabisa ama unataka kuongeza gari, basi wazingatie Maembe Motors. Wako pale Posta, mtaa wa Azikiwe, kwenye jengo la Elite Tower floor ya 9, ofisi namba 109, ama unaweza ukawapigia simu nambari 0769135041. Lakini pia unaweza ukawafollow Instagram kuona shughuli zao nyingine ambazo wanazifanya kupitia maembe_motors, ama Facebook wanatumia Maembe Motors, Twitter ama X wanatumia hivyo hivyo Maembe Motors. Wao wana slogan ama kauli mbiu ambayo wanakwambia kwamba karibu uione thamani ya pesa yako. Mimi naitwa Chris Favors, hii hapa ni Recap, niko na Esco Donald pamoja na Jacob. Tuko vizuri?
Woo, yeah, always man.
Tuko sawa.
Mkiangalia mijengo ya watu hivi mnapata goosebumps eh? Ni kama mnashawishika kufanya jambo hivi.
Ya,
Yaani mimi ukiachana kushawishika nafurahi kuona kwamba umaarufu watu wanautumia vizuri na
napata motisha.
Yeah.
unawalipa, yani pesa ipo ya.
Pesa ipo.
Yeah.
Kwa sababu unajua tulisema hakuna kitu muhimu sana kama makazi. Yaani kupata sehemu ya kukaa ya kwako nzuri ni kitu poa sana.
Yeah. Diamond ni kama hakuridhika na muonekano wa nyumba aliyomjengea mama yake, so akaamua kuifumulia mbali yote.
Unajua kipindi kile wakati anaitengeneza kwa kipindi kile ilikuwa ni unyama sana.
Jenga upya. Yeah.
Kwa miaka ile yani.
Kwa miaka ile
Ilikuwa ni unyama sana.
Hata kama ingekuwepo sasa hivi bado ingekuwa ni unyama.
bado ingekuwa ni unyama.
Sema tu ni kwamba
Of course sema sasa hivi kuna yani kuna usasa ambao upo.
Sema ramani za kisasa pia.
yeah.
Labda kiangalia sasa hivi ukubwa ambao pengine yupo nao, pesa ambayo pengine imeongezeka kwa sababu muundo wa kipindi kile sio wa sasa. Hata pesa pia imefanyaje?
Sure.
Imeongezeka.
Imeongezeka.
So lazima mama ambaye tunafahamu mapenzi ya mama yake ni makubwa sana, lazima aboreshe makazi ya mama. Ndio maana aliamua sasa pengine kuipiga chini ile nyumba ya zamani na kujenga hii ya kisasa.
Na sio mchezo. Platnumz kamwekea mamake walinzi wale wa makampuni.
Yeah, sasa
Wako pale 24/7. Ni kwamba Mama Dangote analala usingizi mororo kabisa.
Hivi mimi nataka niwaulize kitu. Unaweza ukajenga nyumba kwa muda fulani ukaamua kuibomoa. Hiyo kitu unaifeel vipi? Hebu assume kama ndio unachukua maamuzi, kitu ambacho
Uwe na hela sasa. Ukiwa na hela wala sio kitu cha kuwaza sana.
ngoja nimjibu hilo zuri sana. Kule Tanga kuna sehemu inaitwa Mwambani. Nilipozaliwa mimi. Sasa kule kuna jamaa mmoja ni tajiri. Sitamtaja jina. Alikuwa ni tajiri anakaa kule. Yule jamaa maisha yake alianza maisha ya chini sana. Akiishi kwa nyumba ya udongo zile. Lakini alikuja akafight, akaja akapata pesa, akawa na pesa nyingi kweli kweli. Pale kwake pale akaja akajenga bonge moja la nyumba. So yule mwamba alikuwa na pesa kiasi cha kwamba kila siku mimi nikipita pale kila wiki nakuta mafundi. Labda ataweka let's say labda tiles za namna fulani. Zinakaa miezi, anatoa tena dakika nyingine.
Kama nywele au sio?
Labda ataka ataangalia, atapiga rangi labda ukuta. Baada ya mwezi, miezi miwili, mbona kama vile rangi imeanza sielewe.
Kama inafifia haieleweki.
Wewe bwana njoo pale babu, kila siku kuna mafundi pale. Kwa sababu ana hela. Yaani kila kikaa nyumba yake anatamani ibadilike kila siku, mabati anatoa anaweka mengine.
Unajua kwa nini mauliza hivyo? Kwa sababu huu si ndio mjengo wa kwanza kabisa kununua tangu yeye kuanza kuwa na mafanikio yani si ndio
Sio kununua, kujenga.
Kujenga.
ameni kujenga, si ndio? Kwangu mimi nilikuwa nafikiria labda alikuwa na uwezo wa kununua sehemu nyingine kiwanja na kujenga Upya, afu ile maybe atakapangisha ama akafanyia vyovyote kama sehemu ya kumbukumbu, labda mimi huku ndiko ambako yani unajua kuna vitu sometimes eh?
Kumbukumbu iko Tandale. Kumbukumbu itabaki Tandale. So kuna nyumba ile waliikarabati.
Kwa sababu pia
Yeah. Ah, okay.
Kwa kumbukumbu inabaki Tandale ambako alizaliwa.
Oh.
Na hii pia lazima unajua hii pia hii nyumba, unajua Jacob, hii nyumba ina historia kubwa sana. Ishaimbwa, kuna nini nini, yani kuna namna huwezi kuipangisha, lazima mama tu akae pale tayari.
Si ndo maana nasema
Yani unajua kuna namna fulani hivi kwa Mama Dangote, Madale.
ameshaitengenezea jina kwa Mama Dangote.
Madale amekuwa maarufu kwa sababu ya Diamond pia, Mama Dangote.
Yes, kwa hiyo kwa nini uipangishe?
Sema mimi ambacho nimeipenda, unajua ukiangalia ile video ama picha, ukiangalia za mwanzo zamani ya namna ambavyo mjengo huo unaonekana na sasa hivi kuna utofauti mkubwa sana.
Unaelewa
Alafu hii ni bungalow unajua eh?
eh?
Ni bungalow ambayo lipo katika mfumo wa kisasa. Alafu tazama hii video ambavyo zinaonekana ukubwa, hizo decorations, yani mandhari ya nje tu ya muonekano husika kuanzia fence mpaka jumba lenyewe. Yo, Diamond anatuonyesha namna gani ambavyo ukipata nafasi, ukiwa na fedha, ukiachana kutumia vizuri, wakumbuke nyumbani.
Itumie vizuri. Yeah.
Unajua kuna watu ambao kwenye maisha yetu najua tumekwisha kushuhudia hii. Yaani mtu labda ana maisha mazuri, ana uwekezaji mzuri, yani financial yuko vizuri, lakini mazingira ya nyumbani ambako ametokea, kama kuna namna fulani hivi ambavyo ndivyo alivyotoka, ambacho naweza kupush ni msaada wa kifedha tu na kurahisisha mambo, matibabu sina nini, lakini kusema ile mimi nataka mzazi afurahie jasho langu, mzazi afurahie uwepo wangu mimi duniani, mzazi afurahie mafanikio ya mtoto ambaye alikuwa na wish tangu mwanzo. Huu ni mfano mzuri sana, na ukiangalia relation kati ya Diamond na mama yake, namna ambavyo mama alikuwa anampush na nini, miongoni mwa vitu ambavyo mama mtu yani anafurahia ni pamoja na hii
Kubwa sana.
Big time. Big time.
big time, yeah.
Unajua wanasema kwamba baraka zako ziko kwenye kwa wazazi wako.
I mean, sure.
Kwa wazazi.
Wazazi wakifurahi basi mambo yako yanakunyokea. So no wonder Diamond anafanikiwa kwa sababu mama yake ni mtu ambaye anaishi vizuri, anafurahi. Like Diamond anapambana kila hali juu na chini, mama yake awe happy. Sasa ukiweza kumfurahisha mama yako, kwa nini wanasema mama ni Mungu wa pili duniani?
Lazima wafanikiwe.
Mzazi ni Mungu wa pili duniani. So mama yake kufurahi, basi mambo yanazidi kukunjuka na kuwa mazuri.
Amini, amini.
Anaendeshwa kwenye gari nzuri na dereva wake nafikiri. Anakaa nyumba nzuri mama. Unataka afanye nini? Anakula anachokitaka. Mambo yake yote yamemnyokea, kila kitu kinaenda proper.
Ni mabaraka tu.
Obviously mzazi lazima I feel proud kupata mtoto kama Diamond, au sio? Kuna watoto wengine kama wanavyosema mtu amefanikiwa, wapo wasanii tunawajua, ila wakiendaga kwao hata kupiga picha zipigwe mzee, kwa sababu
Yeah. And sometimes, sorry, hapo hapo yakitokeaga matatizo, yani ukiangalia ukubwa wa jina na namna ambavyo anaishi huku mjini, alafu akipata matatizo so wakionyesha mazingira yao inakuwa ni topic nyingine.
yeah.
Yani watu kama ni wanasema kama ni sehemu ya matatizo.
Sema maisha yana mengi wanangu.
Ni kweli unavyosema maisha na mengi, lakini funzo ni kwamba unajua Diamond alivyoanza kufanikiwa hakuanza kujenga nyumba yake, ushaelewa?
Maisha yana mengi.
Akaanza kumjengea mama yake. Hata kama kuna siku moja mbili tatu alikuwa anakwenda kukaa pale, lakini ni sehemu ya nani? Ya mama.
Mama.
Yeye bora akapange, lakini mama yake ana sehemu ya kuishi. Unajua tunaelewa, tunapambana.
Yeah, sure.
Tunapambana kwa njia mbalimbali. Mambo ni magumu, sio mepesi. Lakini wanasema unavyotengeneza msingi mzuri, hata juu kupandisha ama kumalizia nyumba inakuwa ni rahisi zaidi. Foundation ya baraka zako ama msingi wa baraka zako upo kwa wazazi wako.
Kwa wazazi.
Nyumbani kwanza.
So unapofanikiwa, jambo la kwanza sio kumkumbuka kumnunulia baby gari jipya, sio kukumbuka kumnunulia baby kiwanja. Hebu mfanye baba yako na mama yako kwanza wawe vizuri. Wale wakishakuwa vizuri, hizi baraka zingine ambazo utazichuma tumia unavyotaka. Kama utahonga ni wewe sasa, utajenga utafanyaje ni wewe sasa na akili zako.
Sure.
Lakini kama wale wazazi wako wanafurahi, unarudi nyumbani wao wenyewe unakuta wako vizuri, hata unavyokwenda una uhuru wa kupiga picha ukapost niko nyumbani kwa baba na mama. Hicho ni kitu kizuri sana. Hakuna kitu kinakata kama unavyosema unapata matatizo. Unajua wakati wa matatizo ndio wakati ambao watu wanaweza kufahamu uhalisia wa maisha yako.
Sure, kabisa.
Wakati wa furaha kila mtu anaishi anavyotaka, hakuna mtu anaweza kujua ukweli wako. Ukija kupata tatizo ndo watu watajua kwamba huyu ni mtu wa aina fulani. Na mbaya tatizo liwe lile la kukurudisha nyumbani kwenu. Nakumbuka kuna mtu alisema sana, ni Ludiva kipindi cha msiba, na nataka kuzungumza sana mambo hayo, lakini miongoni mwa watu ambao waliingia kwenye hayo mashambulizi mtandaoni. Hatumlaumu Lulu kwa hayo, lakini tunatolea kama mfano wa mastaa ambao washakutana na haya maneno mengi sana.
Mfano ya.
Sasa ile inakujengea picha gani wewe mwenyewe? Are you okay? Are you happy kuona pengine watu wanacheka nyumbani kwenu kwamba umeshindwa kupajenga? Wewe unakaa mjini umepanga, labda unaishi maisha mazuri, umenunua magari mapya.
Sema yule alikuwa anaishi na mama yake.
Anaishi naye hapa. Sasa maneno tu ni kwamba ile kwamba msiba si umefanyika nyumbani.
Alimchukua akawa anakaa naye.
Unajua watu wanashindwa kuelewa. Inawezekana kweli unaishi na familia yako huko mjini, lakini hapa sio kwenu.
Pengine kweli unajua Chris, familia pia zina mambo mengi sana.
Pengine pia yeye labda anakuwa mgumu kujenga nyumbani kwao kwa sababu pia ya ndugu.
Yeah.
Unajua ndugu nao walivyo.
Yeah.
Piga juju.
Huwezi jua labda wakoje ndugu zake wengine, mashangazi manini.
Of course, inaweza kuwa ni sababu.
Ndio maana akaamua kumchukua mama yake akae naye yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Lakini iko hivi ile kwamba kutengeneza tu mazingira nyumbani kwenu. Wanasema kuna ule msemo wanasema ukiwa unatoka jiandae, yani be prepared, huwezi kujua kwamba barabarani utapata shida gani.
Yeah, sure.
So hata kama nyumbani uishi, unakojua ni ndugu zako wengi walipo, leo hata ukipata msiba hautafanyika hapa Dar. Msiba utafanyika kwenu.
Utafanyika nyumbani.
Kwenu.
Tengeneza mazingira mazuri. Hata kama ukai, unaweza ukapangisha kufanya chochote ama ukaweka mtu anaishi, lakini tengeneza mazingira nyumbani kwenu vizuri, au sio?
Kweli.
The same thing anakuambia, kuna moja ya mwana philosopher alishawahi kusema kwamba ukitaka kufanikiwa, hakikisha asubuhi unavyoamka nyumbani tandika kitanda chako. Ili siku yako iende vizuri, mambo yako yaende proper. Ukiweza kutengeneza kutandika kitanda wakati wa kuamka, basi utazingatia vitu vingi sana. Kwa sababu hicho ni kitu ambacho watu wengi huwa tunasahau asubuhi. Unakurupuka mzee umetupa shuka huko, unakumbuka jioni bwana sijabadilisha shuka, sijafanyaje.
Sure.
Wakati wa kulala ndo utandike. So na jaribu tu kusema mazingira ya namna ambavyo pengine watu wanaweza kuwa wanatengeneza, mfano huu wa Diamond Platnumz kuweza kumpendelea mama yake, kumpa anachokitaka. Angeweza kuwa mwingine angesema no, nishamjengea nyumba imetosha. Ile nyumba nimeridhika nayo, lakini jamaa haridhiki, anataka mama yake naye aishi kisasa.
Sure.
Mimi nikikaa kwenye jumba langu hapa kali la kisasa, mama naye nikienda kule na mansion lake, afu mambo yanakuwa vizuri.
Lakini pia hili ni funzo kwa wazazi pia.
Yeah.
Wazazi kuwapenda watoto.
Watoto na kuwa support.
Kwa sababu unajua kuna mwingine anakuwa hana mapenzi na wazazi wake, labda kwa sababu kwenye makuzi yake pia baba au mama hakuonyesha mapenzi kwa mtoto. So dogo anakuwa kwenye maisha magumu sana, anapata pesa, hata yale mapenzi na wazazi yanakuwa hayapo sana. So hata mzazi pia unapokuwa labda unalea mtoto wako, onyesha mapenzi, msomeshe, mpe elimu bora, ale vizuri, avae vizuri, yaani mpe maadili mazuri. Hata anapokuwa mtoto hawezi kusahau nyumbani.
Yeah.
Anakuwa na feel guilty.
Kwa hata kwa wazazi pia ni jukumu lao kuonyesha mapenzi kwa watoto kwa asilimia kubwa.
Na mimi kutilia mkazo tu na kwa watoto pia, kwa kila nafasi ambayo unakuwa unaipata, ukumbuke kwamba nyumbani ni sehemu muhimu sana.
Sana.
Yaani sehemu muhimu sana. Yaani sijajua nizungumze kuipa uzito gani, lakini kwa mtu ambaye bado ana wazazi, kama una wazazi, hakikisha una feel proud kwa uwepo wako kwenye ulimwengu, kwa namna yote, kwa nafasi yote ambayo umekwisha kuifikia.
Yeah.
Yeah.
Kweli.
Na unajua Diamond ameset standard sasa hivi katika wazazi wa mastaa wanaoishi wenye mijengo mikali. Nani kama Mama Dangote?
Kwa kweli ni yeye.
Yeah, you see? Yeah.
Mzazi wa star gani ambaye anamfikia Mama Dangote kwa maana ya level ya maisha? Na sio kwamba wengine hawawezi kuwapa maisha wazazi wao, wanaweza, sema tu ndio wameleta ubinafsi wa kujipenda wao.
Pengine ndugu unajua Chris, unajua wengine pengine vipato vyao ni vidogo, halafu wana matumizi mlima. Yaani mtu anachokiingiza sio kikubwa sana, halafu ana matumizi makubwa.
Makubwa.
So anawaza sasa hapa nikajenge kinyumba kule nyumbani tena huko na hivi na hivi. Kwa hiyo sometimes pia akili kichwani, unachokiingiza kama una plan kuweka nyumbani vizuri, punguza nini matumizi. Jipe hata mwaka mmoja miaka miwili uweke mazingira fresh nyumbani, kwa sababu huwezi kuwa unaingiza pesa ya kawaida alafu kwa na matumizi makubwa, huwezi kujenga kwenu.
Kuna watu wamekuwa wakitengeneza videos mtandaoni which wanachokiongea ni cha ukweli. Wanakuambia leo hii ukimtumia mamako shilingi 10,000, atakwambia mwanangu asante sana, Mungu akubariki, mama anakuombea.
Yeah.
Ila leo hii kwa kizazi chetu hiki, chukua shilingi 10,000, labda mwanamke wako akakuomba hela, au sio? Mwanamke wako kaka kuomba hela, mtumie shilingi 10,000. Utapigwa misonyo, eh? Utasonywa mpaka nini? 10,000 kitu hela gani?
Mwanaume gani huyu?
Inaenda kufanyia nini mimi 10,000?
Mwanaume gani?
So nafikiri ukishaelewa hiyo utajua ni wapi ambapo kunatakiwa upeleke kipaumbele.
Sio video moja ambayo ina trend ya wale mabinti wawili, mmoja anaongea na jamaa yake ameweka loudspeaker. Jamaa sio katuma si 5,000 sio shilingi ngapi, hajamtumia sio hela, kachelewa, katukana huyo. Yaani mwanamke anamtukana jamaa, kamtukana. Usi nini? Jamaa sema, da unanitukana mimi.
Yeah.
Niombe msamaha. Yaani jamaa kaombwa hela, alafu sija kutuma.
Yeah.
Nesi kama kachelewa kutuma.
Hey.
Jamaa yule manzi kamzingua sana jamaa.
Yeah.
Maneno mengi kamtukana, sio nini. Sasa unaona, yaani wewe unapambana kazi ngumu, labda unatuma shilingi 5,000 au 10,000, matusi unapewa, pesa yako ni ndogo. Lakini ukimtumia mama shilingi 5,000, dua ambazo anakupa ni dua kubwa.
Mama anakuchotea baraka bila kikomo, anakumwagia zote.
Unashindwa kuelewa, watu wanashindwa kuelewa.
Kwa shilingi 5,000. Lakini ndio hivyo wanasema hata iweje mwanamke wako hawezi kukupenda kama ambavyo anakupenda mama yako na baba yako.
Kweli.
Ushanielewa? Ingawa ndio hivyo maandiko yanasema kwamba ukishaoa wewe na mwanamke wako inakuwa ni mwili mmoja, ila kiuhalisia hakuna mama wawili duniani.
Ni mwili mmoja, of course, Lakini kiuhalisia,
Mzazi ni mzazi. Yaani wazazi ni wazazi.
Yaani hauwezi ukapata mama mwingine, mama yako ni mmoja tu. Ila unaweza ukaachana na mwanamke ukapata mwanamke mwingine. Nafikiri watu wakishaelewa scenario wataondokana na huu upuzi ambao wanaendekeza.
So moja ya njia kubwa ya mafanikio ya Diamond ni mama yake.
Mama yake.
Kwa lazima watu walichukua hilo kwa sababu mama anaishi vizuri.
Baraka za mama. Yeah.
Na ndio maana pengine yuko pale kwake kwa sababu ya ujenzi kule. Sababu muda mwingi tunamuona kwa Diamond.
Kwa Diamond.
So labda kwa sababu ya
Yeah.
Oh,
Pale ndo amevunjwa.
ujenzi nini ndio maana akawa yuko pale.
yeah, sure.
So bi mkubwa anaishi maisha safi sana.
Inabidi ahamie kidogo kwa mwanae. Nakumbuka ile siku tulikuwa tunazungumzia hapa video yake ya Diamond akiwa ametoka South Africa.
Ile ya chupa eh?
Alitoka South akapitia Songea.
Alirudi anakula chips na nini, akaingia chips na mishikaki yeye.
Akapitia Songea kupiga show ya serikali, alafu akaingia nyumbani.
Alafu mama alikuwa anakunywa maji kwenye moja ya chupa maarufu sana za maji. Basi aliposikia mwanae tu anaingia huko anarekodi, ikatupwa chupa pembeni, tupa uvunguni huko.
Kaificha. Yeah.
Mama yuko smart sana kiukweli.
Sema kitu kingine kwa hadhi ya jina la Mama Dangote. Yaani kuishi maisha hari ina ulazima mkubwa sana, na hii ni kutokana na hadhi pia mtoto wake. Yaani unajua tumekwisha kuzoea mastaa wengi huwa wapi spotlight wazazi eh?
Yeah.
Ama ndugu na nini. So kumpa spotlight mama, yani kuonekana kwa umma, kumfahamu huyu ni Mama Dangote, alafu sema aishi kizembe pia. Bado wengi watu wangekuwa na doubt. Hii inakuwaje?
Fedhea, yani watu sio kudoubt, ungeweza kumsema.
Yeah.
Ungeweza kumsema kwamba mbona mama yuko hivi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo lazima Simba apambane mama yake aishi vizuri.
Una ma Rolls Royce, una ma Cadillac, sio
Kwa sababu jua of course ushakuwa tu star mkubwa.
Yeah.
Lazima mama yako, sijui mtoto wako, ndugu yako akiwa na maisha tu ya ovyo, lazima watu watakuandama.
wote wanaangaliwa, wote
Mfano mzuri, nakumbuka kuna wakati Harmonize watu kwa kimwandama sana. Sijui ndugu zake, sijui ni nini, mambo mengi kwamba wewe unaishi vizuri lakini ndugu zako unawasahau sijui nini, Nandy na mfanyakazi wake yule.
unawasahau.
Yeah.
Yaani tu wewe kama ni star, mtu wa karibu yako yoyote yule akiwa tu na maisha mabovu au labda na mapungufu, basi lazima upigwe mishale.
Angalia mapungufu madogo madogo tu. Ndo basi tena
Yeah.
Kwa hiyo lazima Simba apambane.
kabisa.
Anyway, tuambie una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo, lakini shoutouts kwa Diamond Platnumz kwa kuweza kuendelea kumpenda na kumfurahisha mama yake. Kabla hatujamaliza, tuko na E360
Yeah.
Mat.
Mart, hili ni soko mtandaoni.
Niliona kuna wakati kwenye nafikiri nilikuwa ni birthday ile ya Mama Dangote, Diamond alimpa zawadi za cheni mama yake, ni dhahabu ile cheni sijui nini, umeona vitu
Yeah.
Yeah.
kama hivyo, labda sijui aliagiza sehemu.
Yeah.
So ikitokea labda kwa mfano wewe mama yako labda au mke wako ana birthday, labda unataka umpe zawadi ya kitu fulani, labda ni cheni au ni maua, unaweza kuagiza moja kwa moja kupitia E36 Mart.
Au mavazi, kitu chochote.
Yani unaoda tu pale, labda let's say yule muuza nini, muuza cheni, labda muuza maua ameweka maua kwenye application pale.
Muuza tent, yeah.
So umeona ua fulani hivi zuri, unasema hili linamfaa mama kama zawadi ya birthday, au linamfaa mke wangu. Unaoda pale, unaletewa popote ulipo. Umeona, inakuwa ni rahisi kabisa.
Na imerahisisha pia kuwafanyia watu wenu surprise.
Yeah, yani ni simple.
Unataka labda kuarrange kitu fulani, maybe ni birthday ya mama yako, birthday ya mpenzi wako, unataka kumfanyia surprise, unaingia E360 Mart, utakutana na watu ambao wanafanya hii service, wameposti pale gharama na namba zao, utawasiliana nao, watakufanyia huduma and then wanakufanyia delivery pia kwa muhusika.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa wewe ambaye ni mfanyabiashara na unahitaji biashara yako yafikie watu wengi, basi izingatie E360 Mart kwa kudownload application, kama ni Play Store ama App Store, kote huko utaipata.
Yeah. Absol.
Na baada ya hapo piga picha vizuri sana bidhaa zako, weka huko, ni bure kabisa, hakuna hata shilingi 100 wala senti 5 ambayo utachajiwa. So weka namba zako, weka na gharama pia. Baada ya hapo wateja ambao wanatembelea platform hii ya E360 Mart watakutana na bidhaa zako kupitia picha, watakupigia simu, mtawasiliana, mtapanga na mtakubaliana. Baada ya hapo mnafanyana utaratibu wa delivery, maisha yanakuwa mepesi.
Ulisema unataka kuuza nini? Sufu.
Sufi ya Mwanza.
Sufi, chukua weka kwenye
Sufi. Uambie watu pamba. Kuna watu ukisema sufi hawaelewi huyu.
unataka uze pamba nini, weka kule.
Jamaa wasiona leo kala white anawakilisha pamba.
Mimi si malaika.
Au unataka uze sato wa Mwanza wale, chukua piga picha sato wale, kama ni sangara weka huko, uza.
Malaika hapa. Hapa amezungukwa na malaika wengi.
Yeah.
Usicheke.
Unajua umezungumzia nyeupe nikakumbuka kuna mshikaji aliandika light skin.
Uza samaki.
Oh, jina baya kinyama.
Jina?
Jina baya kinyama. Unajua boy waambiwe boy to white.
Light skin man. Tuko na light skin hapa.
Boy to white kuitwa eti light skin.
Light skin.
Oh my God.
Anyway, tuambie una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapa. Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa na Esco Donald pamoja na Jacob.
Yeah.
Hii hapa ilikuwa ni recap. See you next time.
Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.